Yes, bwana msanii Mbosso, Mbosso Kirungi mzee wa pawa huyu, sasa hivi amerudi kikubwa kabisa kabisa. Yani tunaposema amerudi kikubwa tunamaanisha amerejea kwenye game. Hii ni baada ya yeye kukaa kimya kwa miezi kama mitatu hivi, ama miezi minne, tuseme miezi minne, sababu aliweza kuachia EP yake pale mwezi wa 7 mpaka sasa hivi ni mwezi wa 12, mwezi wa 11, sasa tunaelekea wa 12. Kwa hiyo amekaa sana kama miezi minne bila kutoa wimbo hata mmoja. Kuna kipindi aliweza kuulizwa inakuwaje, mbona uachii nyimbo? Akasema mimi nadhani mwaka huu kila kitu nimeshakimaliza, sababu ile EP yangu ama albamu yangu ilikuwa na nyimbo 7 na zote zilikuwa ni hit song. Ukisema Power, Viola, Athumani, yani mangoma yote yalikuwa ni kama ni ma hit song. Kwa sasa hivi sidhani kama mashabiki wananidai ngoma yoyote isipokuwa mwaka ujao ambao ni 2026 tunapofika ama tunapojaliwa kufika majaliwa, nitaweza kuachia nyimbo ama mangoma mengine. Huyo ni msanii Mbosso pale ambapo alipokuwa anaulizwa kuhusiana na masuala ya yeye kutoa wimbo mwingine mpya. Sasa akaeka wazi akasema sasa hivi naachia tu video ama visualize zile ambazo ya nyimbo zile ambazo nimeweza kuzitoa, lakini masuala ya kuachia nyimbo mpya basi sitaachia tena. Haya, akanyamaza. Lakini sasa imekaa muda, sijui kimemkuta nini tena, amekuja tena kuachia nyimbo mpya tena, sio mpya bali ni remix, na remix hii ameifanya kikubwa sana. Yaani remix ya Power amefanya na watu kama watatu, na si eti kufanya watu watatu kwenye ngoma moja, yaani amefanya na watu wawili remix ya kwanza, mtu mmoja remix ya pili, watu wawili remix ya tatu. Kwa hivyo nyimbo moja ameitolea remix tatu ambayo inashikilia sasa hivi tuseme hii Power ndio nyimbo ambayo imeweza kufanywa remix mara nyingi, ukiachana na Bedroom ile ya msanii Harmonize. Pia msanii Harmonize amewahi kuwa na nyimbo inajulikana kama vile Bedroom, na ni nyimbo ambayo alifanya remix mara nyingi sana, karibia mara 5, lakini msanii Mbosso amekuja kuifanya mara 3 tu. Nitakwenda kukutajia na kukuelezea wale wasanii ambao msanii huyu Mbosso ameweza kufanya nao remix. Halafu kama hujapata kuizisikiza bwana, fika pale YouTube uandike Mbosso Power Remix bwana, utaletewa ngoma zote tatu na ni kali. Video bado hazijatoka, ni ngoma ambayo imetoka jana tu, video bado hazijatoka, lakini iwapo zitatoka nitazidi kukujulisha. Zidi kuwa nami mshikaji wako wa Umbea Media TV. Sasa tusipoteze muda, tuingie kwenye hoja kuu. Wazungu wanakuambia kwenye main point. Ngoma ya kwanza ameweza kuifanya na msanii ama vile rapa bora Afrika. Tunapozungumzia Khaligraph ni rapa bora Afrika, sio eti rapa bora East Africa, rapa bora Afrika, sababu msanii Khaligraph amewahi kuchaguliwa kwenye BET Awards 2019 kama unakumbuka. Alichaguliwa, achana na ile Diamond Platnumz ama Harmonize anawasilisha nyimbo halafu hazichaguliwi, anawasilisha tu lakini hazichaguliwi, haziingii kwenye orodha yote ama kategori yote. Msanii Khaligraph aliweza kuingia kwenye kategori na alichaguliwa kabisa, aliwasilisha nyimbo yake na akachaguliwa kabisa kama best rapper Africa, lakini hakufaulu, bali kuna mtu alienda na hiyo BET lakini yeye akakosa. Lakini cha msingi tu aliweza kuchaguliwa pia, ya kitu ambacho anajivunia. Ndio nikikwambia ni msanii ambaye ni best rapper, hapo utakuwa hauna haja ya kupinga. Sasa hii Power Remix ya kwanza amefanya msanii Mbosso akiwa na Khaligraph na msanii Bien, ambapo msanii Bien ameimba chorus pale, alafu anaye rap ikawa ni msanii Khaligraph. E bwana, nakwambia sio poa, ngoma ni kali kabisa. Khaligraph ameweza kuitendea haki nyimbo ile ya Power Remix, ni kali. Kama hujaisikiza e bwana, fika uweze kuisikiza. Alafu akaja kutoa tena nyimbo remix nyingine ambayo ameweza kufanya na Watanzania wenzake. Sasa yani Mbosso nilichompendea amefanya East Africa yote. Sababu angalia amefanya Kenya, Tanzania na Uganda. Kenya amefanya na Bien akiwa na Khaligraph, hiyo Power Remix ya kwanza. Ya pili akafanya Tanzania ambayo ni Akiwa na Billnass na msanii Darasa, ambapo pia wote ni marappers wale. Sema Billnass anarukaruka, anajifanya ana rap, mara anaimba mapiano, lakini pia ni rapa mzuri tu. Wameweza kurap pale ndani na ngoma kiukweli imekuwa ni ngoma ambayo ni kali sana na mpaka sasa hivi inazidi kufuatiliwa na inazidi kukimbiza kwenye charts bora za YouTube pale, ukiingia hata kwenye platform nyinginezo kama vile Audiomack, Boomplay, Spotify na hata pia Tidal Music, ni zote hizo, mdundo.com, yani platform zote za mziki hizo, basi ngoma inazidi kukimbiza. Ya mwisho sasa, kama ambavyo nilikwambia ilikuwa ni East Africa, kwa hiyo nimekutajia Kenya, ambapo Kenya nimekutajia Bien na Khaligraph. Tanzania nikakwambia Billnass na Anadarasa. Sasa hivi kwenye Uganda kule akamchukua jamaa ambaye anajulikana kama vile The Ben. The Ben unamjua mtazamaji? The Ben amewahi kuimba na Diamond Platnumz ile Call Me Tell Me Why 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 Why. Bwana The Ben ni wakali. Kama hujawafuatilia mtazamaji, wajui, lakini ukiwafuatilia The Ben ni wakali. Sasa huyu The Ben ameweza kuimba na Mbosso Power Remix. Sijui kama amewahi kuimba na Mbosso nyimbo hata moja, lakini hii remix tunadhani ni nyimbo yao. Na imeweza kuwa ni ngoma kali zaidi pale. Kwa hiyo Mbosso anazidi kujivunia na hii nyimbo. Na hii nyimbo mtazamaji, sasa hivi iko na miezi mitatu, lakini inaelekea milioni 50 views. Yaani watazamaji wanaelekea milioni 50. Hii ngoma ina uhakika inapofikia mwaka mmoja hivi, Mbosso naye atakuwa ana nyimbo yake ya kujivunia ya kusema kwamba mimi kuna nyimbo fulani niliweza kupiga viewers milioni 100, ama kuna nyimbo fulani ambayo nilipiga 100 million views. Organic ama si organic. Namaanisha ni nyimbo ambayo ilikubalika ama aliweza kuipromote tu ili iweze kufika mbali. Bwana, azidi kuwa nami, nazidi kukujulisha mambo yote yanayotrend hapa mtandaoni, iwe ya siasa, iwe ya mziki, iwe ya michezo, kila kitu nazidi kukujulisha. Cha msingi tu ni wewe usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Umbea Media TV, ambao ndio nazidi kukupa burudani na full mizuka kila kukicha na kila siku, yani day to day, wengine wanaita daily updates. Tunazidi kukubwagia hapa. Comment pale, usisahau kuniachia kama unaionaje hii Power Remix.